Wameingia kwenye moyo wa bosi wako.
Alafu njoo Mose, nikwambie nilichokiona jana kwenye ulimwengu wa roho, nikusaidie. Mke wako yuko wapi? Nyumbani kwako? Nataka tuongee kiume. Jana usiku niliona tukio moja la ajabu na baya kidogo kwako. Ulikuwa kichaa. Kichaa kabisa. Unaokota tu makopo. Lakini sasa jambo la ajabu, wewe kichaa wako unaongea maneno ya Mungu. Yaani kichaa lakini anahubiri hatari, ila ni kichaa kabisa. Kichaa. Sasa nakuona vile, namuuliza Mungu, kwa nini Mose amekuwa vile? Baadaye namuona huyu ananikimbilia, anakuja kuniambia, baba, mwangalie Mose kichaa. Baadaye namuona na Mama Mwajombe. Nafikiri Mama Mwajombe ni miongoni mwa watu ambao wanakupenda sana humo ndani. Nafikiri. Na yeye ananiambia huyu sasa analia machozi. Anasema baba, Mose amekuwa kichaa. Nyeka kaeni chini nibaki na huyu. Amekuwa kichaa. Na nikasema basi sawa, nimemuona. Moyo wangu umeumia, afu nasikia machozi yanatoka. Sasa naanza kumhoji Roho wa Mungu, namuuliza, kwa nini? Ananiambia ike kichaa amesababishiwa na mke wake. Sio kwamba amekuloga. Anasema huyu Mose ni mtu anayependa sana huduma, anapenda sana wokovu. Anapenda sana kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini huyu mke wake ndo amekuwa kikwazo nambari moja na anamtamkia maneno magumu yasiyokuwa ya kawaida. Ipo hivyo hivyo. Haya. Tulia. Anasema anamtamkia maneno magumu sana. Na changamoto ya huyu hawezi kuacha wokovu, lakini jambo la pili anampenda mke wake kuliko kawaida. Yaani kati ya uokole na kati ya wokovu wake huyu bwana alafu na mke wake anavipenda sawa sawa. Kwa ajue aelekee upande gani? Eh?
Kweli anampenda sana mke wake.
Tulia. Ngoja tuendelee kidogo. Tuna profesa hapa. Kwa hiyo imefikia kipindi anashindwa kuwa na maamuzi sahihi. Lakini Mungu anamtaka kwenye nini? Kwenye wito wake. Kwa hiyo sasa alipoona kwamba anashindwa kuwa na maamuzi sahihi, anashindwa kuchagua, kuna maamuzi Mungu amemwambia afanye. Wewe anakuambiaje? Sasa hapo Mose inabidi atoke rohoni kwanza ndipo tuendelee kuongea. Eti Yohana, njoo mtoe Mose rohoni ili tuongee. Sasa hapo ndaongeaje utanisikia? Anyway, Roho Mtakatifu wa Mungu mpe neema ili niweze kusema yale ambayo umekusudia. Mpe neema. Amen. Haya, nisikilize sasa. Nisikilize. Roho wa Mungu si ni rafiki yangu, kwa hiyo nikimwambia tu anajua kutuliza dhoruba. Sasa Mungu amekupa alikuambia ufanye maamuzi magumu. Lakini kuna tafsiri. Amezaa na watoto kadha wa kadha. Amezaa watoto kadha wa kadha na mke wake. Ule upendo wa ndani. Unajua ukiwa ni mwanamke afu umepata mwanaume anakupenda kama huyu anavyompenda mke wake, aisee utafanikiwa sana. Ana upendo kiasi kwamba hadi anabishana na Mungu. Yaani Mungu anataka huyu ajitenge na huyo mke wake, alafu yeye hataki kujitenga kwa sababu anampenda nani? Kwa hiyo anamkatalia hadi nani? Unaona huo upendo? Wanaume wa aina hii wamekufa. Sijui hata mimi mwenyewe tu kiwango hiki. Niwe mkweli mbele ya madhabahu hii sijakifikia. Mke wangu, kiwango cha huyo. Jipe tu moyo, mimi sijafika. Ningekuwa kama mimi, huyu ningeshamwacha muda mrefu sana. Kwa sababu asaliye sawa ni Mungu. Ila mimi Mungu hajaniambia. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo Mungu akaamua kuruhusu ile roho iingie. Kwa hiyo maana yake sasa kuwa kichaa maana yake kufanya kazi nje ya mapenzi Yako. Na ndio maana nikasema ukichaa wake ulikuwa ni wa ajabu, anaongea maneno ya nani? Kwa huyu akawa ni kichaa, lakini anahubiri kweli. Kwa mke wake naye amejitenga kwa sababu hataki kichaa. Naelewa hapo? Nikamwambia Mungu, sasa Mose anatakiwa kufanya nini? Akaniambia nimeshamwambia mengi ya kufanya yamemshinda. Ila sasa ukampe maelekezo haya wewe kama baba yake, kwa sababu anakusikilizaga sana. Na of course Mose mimi ananisikiliza sana, anaamini sana kwenye neema niliyokuwa nayo. Ni miongoni mwa watoto wangu ambao hata akisikia baya namna gani hawezi kuhama kanisani. Tumeanza naye tangu nyuma mpaka leo tupo hapa pamoja. Mose na Yohana huyu kidogo tofauti. Yohana huyu hapa vipande vya fedha anachukua ananisaliti safi tu, ila huyu asaliti huyu. Kuwa mkweli kweli uongo? Kaa chini Yohana bwana. Kwa hiyo ninakuja kukuambia maneno haya, yasikilize vizuri ukayafanyie kazi. Mungu ameniambia nikuambie, mwanamke sio ndugu yako. Ngumu kumeza. Ngumu kumeza. Kwa sababu sasa wewe mwenyewe ushaambiwa mara nyingi, mimi kutoka madhabahuni, mwanamke sio, ana uwezo akakufanyia chochote na muda. Walivyokuwa makini kuniangalia. Babu, unaachanisha ndoa? Kwa hiyo nimetamka naachana. Nimemwambia tu mwanamke sio, Mungu mwenyewe alivyoniambia, mwambie mwanamke sio ndugu yake. Acha kumtumainia nani? Ila unatakiwa kujua kuwa yule ni nani? Ni mke wako.
New Planet Media. New Planet Media. Kila unachokifikiria kinawezekana. 2024.